Ningewatengeneza kule wakimbiaji, wapiga boxing na kina Mandonga. Mimi mwenyewe mwalimu wa boxing, kwa hiyo ningewafundisha, wangepiga miili yao badala ya kukaba watu, wapigwe wenyewe wapate hela. Tukiwaacha huko watatupiga sisi. Ndio wasikia panya road, ngoja wakapigwe wenyewe wapate hela. Miili yao ipigwe, wapigane wenyewe wapate fedha. Kwa hiyo tungewatengenezea mazingira. Ukimwona kijana yuko anapiga debe, ujue ndani yake kuna roho ya kazi. Ukimwona kijana kama umebeba kamera, ndani yako kuna roho ya kazi. Ukimwona kijana anauza hata mashati mawili, ndani yake kuna roho ya kazi. Tuwatengenezee kazi kuliko kuwakataza mambo mengine. Ah, usifanye hivi, kazi iko wapi? Umenipa kazi, dada poa unamkataza, kuna kazi ya kufanya? Tuwatengenezee basi kazi. Sasa hawa wametengeneza kazi ya ajira kudundana. Wanapata hela yao. Waache wadundane, wasema mchungaji hiyo dhambi, wewe mchungaji wewe. Sasa wapeni basi kazi. Je, mnaona dhambi, wapeni kazi. Wameona basi wapige miili yao ambayo Mungu amewapa kama baraka wapate mani. Tukiwaacha wanatupiga sisi.
Okay, mchungaji, umezungumzia kwamba wewe uliwahi kuwa mpiganaji. Hebu tuzungumzie kwanza harakati za kupigana. Tumeona kwamba Mandonga kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupigana, hata kwa mwezi anaweza akapigana mara mbili. Wewe kwako ikoje kiafya? Mtaalamu, mtu anayetaka kupigana bondia anatakiwa kupigana kwa muda gani? Pambano hadi pambano.
Kuna utaratibu ambao walimu wake wale wanampangia. Kuna utaratibu rasmi, sio unapigana kila wakati. Unajua unapigwa kwenye kichwa na kichwa kinatikiswa, ubongo unatikiswa. Ukiendelea kila wakati unaweza kupata kiharusi baadaye. Boxing sio mchezo. Ile inapiga unaona kama ndogo ile kama risasi. Mikono ile imeshazoea. Ukipigwa mtu wa kawaida unalala. Kauliza kina Mrundo anajua. Kauliza kina Lucas Msomba anajua. Waliocheza boxing miaka ya nyuma. Akina Mandonga wanajua hiyo. Sio mchezo. Unamwona pale mtu utafikiri amepoteza network, sio mchezo. Unaona kama jengo zote na kuangukia. Hata zile kelele za watu huzisikii. Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Arudi kwenye utaratibu, apigane kwa utaratibu, sio kila wakati. Sasa kila wakati kila wakati watu wanaokupandisha hawapigwi wao. Wewe ndio unayepigwa huyo. Unaona mwili wako unaumia. Kwani wewe ukimaliza pale pambano hata kulala huwezi. Pale mwili wa moto, lakini ukimaliza huwezi kulala. Mwili wote unawaka moto, mikono yote inawaka moto. Hakuna mchezo mgumu kama huo kwenye maisha. Na ndio maana niliwaambia hata jana nilisema hakuna mtoto wa tajiri ukamwona anacheza ngumi. Ni watoto wa kwetu sisi hao. Wa kuku wa kienyeji. Mtoto wa tajiri kuku wa kizungu anacheza. Sisi kuku wa kienyeji mara umekoswa na mwewe, unaona. Mara kicheche, unaona. Ukiona kicheche kakamata kuku kwenye banda la kuku wa broiler, hiyo ni maajabu makubwa, ametokea wapi? Kwa hiyo sisi watoto wa kuku wa kienyeji sisi ndio kazi. Kwa hiyo mwisho anaona badala ya kuiba ngoja nitumie mwili wangu. Badala ya kupiga watu ngoja nipigane mwenyewe nipate hela. Kwa hiyo sio mchezo, sio kila wakati. Kuna utaratibu maalum huwa unawekwa. Yeye arudi kwa walimu wake huko, arudi kwa watu ambao wanaelewa mambo ya boxing, wamuelekeze utaratibu wa kupigana. Sio kila mwezi, kila mwezi unapigana. Ile ngumi zile nzito, sio mchezo. Kichwa kinatikiswa, baada ya muda utakuwa uko kama zombi. Na hela yenyewe haipo, hela ya maana haipo ya kutibu. Wameona kina Muhammad Ali walikuwa wanatetemeka. Ngumi za kichwa hizo sio mchezo, na alikuwa anaacha anapigwa tu. Mapambano magumu sana kina Joe Frazier. Mpaka taya imevunjika na Joe Frazier. Pambano gumu sana. Anapigwa mpaka sasa pata kiharusi. Akiwa kijana uone. Lakini umri unavyokwenda hitilafu utaiona. Hata vijana wanabeba magunia mazito, akiwa kijana haoni. Anabeba gunia kilo na hamsini, 150, kilo 150 rumbesa. Akiwa kijana mbona mtamsifu? Anakula ugali mwingi, ngoja umri uende. Maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Utaona balaa lake. Kwa hiyo kila kitu na kiasi. Kila kitu duniani na kiasi. Anaandika Paulo kwenye Galatia 5:22-23, tunda la mwisho kiasi. Kwa mtu afanye jambo kwa kiasi, hata kama unataka amani lakini kwa kiasi. Unaweza ukaumia sana na wanaokushangilia baadaye hawakujui. Wakati mwingine wanakushangilia bila sababu, wanakuzomea bila sababu. Ndio ulivyo utaratibu. Hata sisi ukimaliza kazi jiandae mapema. Mimi nimestaafu mapema. Unaona nalima. Ukijiendelea tu unang'ang'ania kazi mpaka uzeeni, pale mbele unasinzia kama wamekuacha kituo cha basi. Ngoja ustaafu. Wale wote walikuwa wanakushangilia hawakujui. Utamuota kuku usingizini, kuku kwa mchungaji. Ukiamka hayupo.
Okay, umesema kwamba mapambano lazima upigane kwa kufuata utaratibu. Kuna kiasi cha umri kwamba una miaka kadhaa hutaki kupigana au lazima upigane kwa kikomo cha kupigana ni miaka mingapi?
Mwili wenyewe utakuambia. Yaani una akili, roho inataka, mwili unagoma.
Wenyewe utaona mwili unagoma. Mimi hata umri huu sasa hata kutembea kama unacheza step. Unapigana nani? Wewe mwenyewe utakaa pembeni. Lakini watu wanapigana mpaka miaka 40. Kama unakula vizuri, kuna mazingira mazuri ya kipato. Akina Tyson unaona mpaka leo wanafanya fanya hivi. Mambo yakiwa vizuri, akina George Foreman wanapigana mpaka umri fulani. Lakini sasa kama maisha yenyewe unapigana alafu mlo wenyewe chipsi kavu na mbilimbi. Hiyo hatari nyingine hiyo. Unaona, una muda wa kulala, uko klabu unakula bata mpaka saa 9. Mapema unachakaa tu, mapema. Lakini
Kitu gani ambacho unakikumbuka wakati ulivyokuwa unapigana ngumi box?
Nimekumbuka nilipigwa meno haya ameningoa, unaona. Kidole kimevunjika hiki, ukiona hiki. Ndio mambo nakumbuka. Hiki hapa kimesogea, kimekuja hapa. Mwana unacheza ovyo ovyo, unapiga punching bag ovyo ovyo, unaumia. Lakini nakumbuka mtu mmoja anaitwa Guinness Joseph, nilikuwa na klabu yangu kule Puka Jiungeni ya boxing. Nakumbuka alinipiga nikalala hiyo. Na kina nani mambo leo hapo mpaka leo wanajeshi. Tulikuwa na klabu yetu ujue, wale jeshi, mimi raia. Kwa hiyo Guinness Joseph wale wanapigana, mimi nikapiga jab, yeye akainama akapiga left huko hii, akapiga na right hapa kati. Kwa hiyo nikalala. Sikujua niliangukaje. Sikujua. Nilichukua muda kidogo. Na pambano nikaishi hapo hapo wakasimamisha. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza niliangukaje? Nini kilitokea ujue? Ile ndo naikumbuka. Maana yake ile unaweza ukafa. Sio kwamba mchezo mbaya, lakini mchezo unakufaa kuwa imara. Na kuwa makini. Unaona wakina Mfaume hao, unaona wanacheza. Mimi naona furahi sana wanacheza boxing ya sanaa. Sio kupigana, sio kupigana, ni mchezo. Kwa hiyo mimi naikumbuka hiyo nilopigwa hiyo, sisahau hiyo. Ambayo nimekwenda chini hiyo. Mpaka leo muda mrefu kidogo, miaka kama 20 na kitu imepita, lakini naikumbuka. Nasema ile ni ani ache wapi? Hakuna kuacha, kesho yake nipo naendelea tu na mazoezi. Yaani kuumia ndio sehemu, ndio raha yenyewe. Mdomo umepasuka ndani ndio raha yenyewe. Unacheza sparring partner sio mchezo. Unapigana na mtu utafikiri mmekosana. Ndio mchezo wenyewe huo. Unaachaje? Ile imekuwa kama arosto hiyo. Uachi.
Wanasema kwamba Mandonga ipo siku atakuja kufia ulingoni kwa sababu kutokana na mzaa mzaa, kama ni mtu wa mzaa mzaa, hapigani kama ipasavyo, hapigani kama wale wanavyopigana wataalamu wenyewe. Unahisi ni kwa nini watu ambao wanasema sana maneno hayo?
Wewe ukiwa nje huku unakuwa kama ndio mwamuzi, kama kocha, kila kitu. Ingia mnamzaa. Yeye anatumia akili acheze kwa namna gani asiumie. Hawa kama mzaa ile ni akili ujue. Hata ukicheza mpira kiwanjani kuna watu wanapiga mbele, yeye hata ukimuingiza atakupiga dada moja hawezi. Mguu mgumu kama chuma huyo. Wewe usiwafuatie watu wanaoangalia angalia tu huku nje. Kila mtu ana staili yake ya kushinda mapambano, kila mtu ana mbinu yake huyo. Pale unaingia kiumeni pale, sio mchezo. Unaweza ukafa kama una mbinu na maarifa. Kwa hiyo hawa wanaosema sema nje, hata ukimpiga ngumi moja anapiga kelele. Kwa hiyo hawa unawaacha tu. Kwa sababu walimu wengi hapa katika mambo yetu ya michezo wako kule juu, lakini ni walimu kupita walimu wengine. Kwa hiyo ile ndio mbinu zake, ndio staili yake. Wewe ukiona anafanya mzaa, wewe ingia, mtoe, ingia wewe. Ama hujaenda kulazwa ujue. Kwa hiyo watu wana wachana nao. Mimi naona ndio staili yake, ndivyo alivyochagua yeye kwenda hivyo, ndio mbinu yake. Wewe ukitaka kwenda kumuona, kamuone, utaki achana naye. Ukiona anafanya mzaa. Lakini wewe sasa ukiona unafanya vizuri, fanya wewe sasa. Shida watu wengi ni kukosoa, yeye hafanyi. Fanya wewe vizuri, kumbe unajua anafanya mzaa. Fanya wewe vizuri basi tukushangilie.